Labda millardayo.com na Ayo TV wanataka kufahamu sasa hivi unazungumza na nani?
Unazungumza na Siana.
Siana.
Ndio,
Okay. Hilo ndio jina la kisanii.
ndio.
Ni muziki gani ambao unaofanya?
Nafanya mziki wa Bongo Flava. Yeah, nafanya mziki wa Bongo Flava, lakini na uwezo wa kufanya mziki wa aina yoyote. Kama hata injili ikibidi, yani mziki wa aina yoyote.
Ne, unafanya. Okay. Labda ningetaka kufahamu sasa, ni kitu gani hasa ambacho kikubwa kimekufanya kwamba uingie katika muziki wa Bongo Flava?
Kilichonifanya zaidi nadhani ni kupenda kwanza mziki, kuupenda kwa dhati, yani ile unapenda kitu kwa dhati.
Okay. Mm.
Na
Kufanyaje?
yani nashindwa kujieleza kwa sababu najikuta ni naupenda mziki.
Okay.
Alafu nimeamua kufanya na kuna watu wananisupport, wananiambia kwamba unaweza.
Okay. Okay. Labda tayari mpaka sasa hivi una ngoma yoyote ambayo umeshaifanya?
Ndio, na ngoma yangu ya kwanza kabisa ambayo nimeiachia siku chache zilizopita, nadhani ilikuwa ni tarehe 24. Inaitwa Nakuacha.
Na Kuacha.
Ndio.
Ndio ngoma yako ya kwanza kabisa toka uingie kwenye muziki wa Bongo Flava.
Ndio ngoma yangu ya kwanza kabisa kabisa.
Okay. Kwa nini Nakuacha? Hiyo umepata wapi idea ya kufanya ngoma Nakuacha?
Idea ya Nakuacha imekuja kutokana na ni kitu kilinitokea, yani hicho kitu na nilichokiimba, kama ukisikiliza nyimbo mwanzo mpaka mwisho, ni kitu kinachonihusu mimi.
Okay.
Kwa hiyo niliimba ili kudhihirisha yani yale maumivu niliyoyapata nini, ya kujifariji pia kwenye nyimbo humo humo.
Maumivu gani hayo uliyopata? Labda tunaweza tukapata kidogo idea kile ambacho kiliweza kutokea.
Ni nyimbo inayohusiana na mahusiano. Ni nyimbo inayohusiana na mahusiano, yani mimi namwacha mtu, lakini ni verse ya kwanza ni kwa sababu yake yeye mwenyewe yani.
Okay.
Naziona dalili zote za yeye kuniacha, lakini hataki kusema yani kwamba sasa tuachane, nimechoka yani tuachane, lakini ana visa yani vile unaweza kukalia kimya tu, ukapiga simu asipokee, ukipokea simu yake umechelewa kwa nini, yani vita, yani vita zisizokuwa na maana.
Okay.
Yani unaona kabisa kwamba huyu mtu anachokimaanisha ni hichi, lakini hataki kuongea.
Okay.
Ya, ndio maana yanakuacha. Kwa mimi mwenyewe nikaona haya mahusiano mimi mwenyewe siyawezi tena, nakuacha tu. Na nilipomwacha akaniacha, tukaachana.
Okay. Kwa hiyo wewe ndio ulimuacha.
Nilimwacha kutokana na matendo yake yeye.
Okay. Aha. Kwa hiyo tafsiri inasema kwamba mwanaume huwa haachwi, lakini wewe unaniambia kwamba wewe ndio ulimuacha.
Basi tufanye aliniacha.
No, umeshasema ulimuacha.
Acha tufanye aliniacha kwa sababu yeye alianza kuonyesha dalili kabla.
Yeah.
Yaani mimi nikiwa namuhitaji alinionyesha dalili za kwamba hataki kuendelea na mahusiano, lakini hasemi, anasema kwa vitendo.
Okay. Okay. Mm.
Vitendo ambavyo vinakera. Mimi siku-enjoy mahusiano yangu. Nilikuwa naona siya-enjoy hata kidogo.
Okay.
Naumia kila siku, naumia kila siku, tunagombana kila siku, kwa nini?
Kwa hiyo ndio ikakupelekea ukae na ufikirie kwamba uandike wimbo ambao unaitwa Nakuacha.
Ndio.
Huo wimbo uliandika mwenyewe au kuna mtu alikuandikia?
Niliandika mwenyewe. Utunzi ni wangu kabisa mwanzo mwisho.
Kutoka kwako, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana ambazo huwa tunazikumba ama zinakuwa zinatokea hasa kwa wasanii. Wewe ni msanii wa kike ambaye unafanya muziki wa Bongo Flava, ndio kwanza unaingia kwenye muziki na unafanya muziki wa Bongo Flava. Labda mpaka sasa hivi baada ya kuachia ngoma hiyo, ni changamoto gani ambazo umeweza kukumbana nazo?
Kwa upande wa changamoto, sio changamoto labda za kukera sana, kwa sababu ni changamoto za kujimudu mimi mwenyewe.
Mm.
Yaani kama ninaweza nikajimudu, nikatunza heshima yangu nini, ila changamoto kubwa ni kwa sababu wengi wao nakutana nao ni watoto wa kiume.
Okay.
Yaani walionizunguka, nikienda studio producer nitakuta ni mtoto wa kiume.
Okay.
Yaani wamezunguka wengi ni watoto wa kiume, afu mimi ni mtoto wa kike. Kwa changamoto kubwa ni jinsi ya kuishi nao hao watu.
Mm. Okay.
Wengine wanakutaka, kuna wengine wanakutamani, kuna wengine yani ni hivi na hivi. Kwa kikubwa mimi nadhani ni kutunza tu heshima yako. Changamoto mimi nadhani ni hiyo kwa sababu si kwa sasa changamoto mimi nitasema ni hiyo kwa sababu sijafanya mziki sana. Ili nikutane na changamoto nyingi nyingi nyingi. Kwa Tanzania. Kwa Tanzania namkubali sana Vanessa.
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 Kwa nini unampenda Vanessa?
Ni mtu anajiheshimu sana unajua.
Yeah.
Anajiheshimu sana. Yaani nampenda vile yani nampenda yani tu kwa ujumla anajiheshimu, anajua mziki. Yeah.
Okay. Umeshawahi kufikiria kwamba uweze kukutana na Vanessa ukabadilishana mawazo akakwambia idea yoyote kuhusiana na mziki na kile ambacho unakifanya?
Hiyo ni ndoto yangu tangia siku ya kwanza namsikia anaimba, yani naisikia sauti yake.
Yeah. Okay.
Namuomba Mungu aje anitimizie hiyo ndoto. Kwenye upande wa kujipanga na kuhakikisha kuwa star mkubwa kwenye industry ya hapa Tanzania, mimi nilichokipanga zaidi nadhani kwa sasa ni kufanya kazi kwanza. Kufanya kazi kwanza, watu wanijue, wanisikie. Mambo mengine Mungu ndo anapanga, huwezi jua. Bana, msanii kama msanii, skendo ya mavazi naona ni kitu cha kawaida sana. Kuna skendo moja unaweza yani msanii anakupiga tukio mpaka unakaa chini unafikiria hivi kweli, umeona? Sasa mimi kuna skendo ambazo zile zinahusiana na maisha yani. Kweli kweli mara kutoka kimahusiano kunini hivi, hizo ndo skendo mbaya ambazo mimi nadhani. Lakini kuhusu mavazi, msanii unatakiwa ubadilike, uwe tofauti, watu wakuzoee tofauti yani. Kuhusu hilo, mi nadhani mwisho wa siku ni Watanzania na hii nchi ni Tanzania na sisi ni Watanzania. Sasa wasipowachukua wao watawachukua kina nani? Waende wakawawakilishe yani. Cha msingi mi nadhani hamna kuachwa. Hiyo ya kuachwa sidhani kama ni kubwa, kwa sababu wewe unaachwaje? Ni msanii unaimba, ulianza unaimba mpaka wakakujua. Kwa hiyo wakikuacha endelea na kazi zako.
Okay.
Wawe tu wazalendo, wawe hii ndo Tanzania yetu. Ndio. Na mpango huo na nadhani tusubirie tu.
Okay.
Tusubirie kidogo, hivi karibuni video inaweza ikatoka. Amina, mi bado naanza, ni video fulani hivi ya kawaida.
Mm. Okay.
Sio kawaida sana kwa sababu sio kila mmoja anaweza, lakini ni video fulani hivi ya kawaida, sema ni nzuri.
Mm. Okay. Umeifanyia maeneo gani labda?
Nilifanyia Dar es Salaam. Yaani hiyo video ilifanyika, ninapokuambia ni ya kawaida ni kwa sababu nilikuwa nipo studio, yani ni zile video fulani hivi zimekaa kistudio, yani sio kama patakuwa ni location kubwa, sijui magorofa, sijui nini, hapana, naonekana mimi tu. Naona umejipanga kwa silaha na mapanga, umekusudia kuniacha, nami kinyonge nawaza, tawezaje kibaridi chenye miba na maudhi. Kupata ngoma yangu na kuacha ambayo tayari nimeshaiachia audio, unaweza ukanipata kupitia YouTube channel yangu, unaweza ukasearch pale Siana TZ, wimbo inaitwa Na Kuacha. Pia Instagram nipo, unaweza ukanipata kama Siana TZ pia. Nashukuru pia Millard Ayo sana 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 kwa interview. Muendelee kutuona, muendelee kutuangalia, kutusupport sisi wasanii machipukizi.